اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Kwa kulinda muda tutaanza saa 8 kamili. Atachukua ndugu yangu hapa Abu Suhaila Ismail Ibn Harun, Allah muhifadhi, atazungumzia kondisio za kusihi, masharti ya kusihi kwa swaumu. Tunafunga leo ni tarehe, tumeanza 19, 18, 19. Inatakiwa tujue masharti, kondisio. Tunafunga tu. Vipi Allah atakubali sasa swaumu zetu? Tufanye nini ili Allah akubali swaumu zetu? Masharti ya kusihi kwa swaumu ndio ambayo nataka kutuzungumzia hapo. Kwa kulinda muda, Sheikh, nitakupa dakika 30. Ukokota sana 35. Afu baada hapo kuna dakika 5 au 10 za maswali zingine inshallah. Allah kubariki na kuhifadhi. Mashehe vijana hawa, mashaallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma as-salatu was-salam ala man la nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin المبعوث بكريم السجايا وشريف الصفات صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين. Sifa kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mbora manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahlize kiram na sahabaze na wote waislamu wazuri. Nasi tumwomba Allah tuweke miongoni mwa waislamu wazuri. Allahumma amin. Na mtukufu Islam, tunaishi ndani ya mawasim alkhairat, misimo mizuri, misimo ya khairi. Na katika khairi za misimo hii ni watu kuhudhuria vikao kama hivi, watu wakakaa wanasikia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wanasikia maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuliko kuchukua muda mwingi na kuutupa na kuupoteza, ambao ni mida ambayo ina thamani katika uhai wetu, mida hii ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tumechukua fursa hii kuiandaa na dua hii, kukumbushana kwa yale ambayo tunayafahamu na kujuzana kwa yale labda tulikuwa tuyafahamu. Imma kwa kuulinda muda, tusoma shurut ujubu siyamu Ramadan, shurut ujubu siyamu Ramadan, sharti za uwajibu, kuwajibika kusihi kwa saumu ya Ramadhani kwa Muislamu. Tunaishi sote na Ramadhan, lakini kuna wale ambao watatoka patupu na kuna wale ambao watatoka wamenufaika na Ramadhan, na kuna wale ambao watapata hasara kwa kuwa alianadi haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema raqima anfu, amepata hasara yule ambaye ataidiriki Ramadhan na Allah simsamee. Kumbe kuna wale ambao wanaweza wakadiriki Ramadhan na wakatoka kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima kila mmoja ajitafute katika wale ambao wataipata Ramadhan. Ukiikosa ni hasara uliyopata mbele yake Allah. Ramadhani ambayo ndanimo uko usiku wa cheo, ukiupata khairu min alfi shahri, ukiupata ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83. Kumbe kuipoteza sio jambo la kawaida. Tayib, yajibu siyamu ramadana ala man tawafarat fihi shuruti attali. Saumu Ramadhani ni wajibu kwa watu ambao wataeneza vigezo hivi, ima sharti hizi. Ukikosa moja katika sharti hizi, bado haujaeneza sharti za kuifunga saumu ya Ramadhani. Walula alislam, hapa Uislamu, kuwa Muislamu. Mtu atalichukulia ataona la kawaida kuwa Muislamu, tuko Waislamu ndio maana tumefunga. Na Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aliwaita Waislamu, enyi mlioamini ambao ni Waislamu, imefaradhisha kwenu saumu kama walivyofaradhishiwa watu kabla yenu ili mpate ucha Mungu. Na mtu atajihisi labda ni Muislamu, lakini Uislamu gani ambao unalengwa na sheria? Fala yajibu wala yasihu siyam min alkafir, haijuzu wala haisii saumu kwa aliyekuwa kafiri. Kafiri haijuzu saumu kwake, wala haisii hata akifunga. Kuna makafiri ambao tunaishi nao vizuri, wametupenda, wamekupenda muamala wako, wanaona Uislamu, wameishi Buyenzi muda mrefu, akajihisi tu naye afunge. La yasihu siyamu, siyamu yake hiyo haijuzu katika sheria ya Uislamu, kwa kuwa hana Uislamu. Huyu Uislamu ndio unamfanya saumu yake isiwi yenye kusihi. Laanna siyama ibada, kwa kuwa siyamu ni ibada. Saumu ni katika ibada zile ambazo ni ibada za ndani ya dini ya Uislamu. Wal ibadatu la tasihu min al-kafir, na ibada hazisii kwa makafiri. Lakini fa idha aslama la yulzamu biqada'i ma fatah, akiwa ataslimu Muislamu huyo kafiri akawa Muislamu, haimlazimu kulipa kile kilichompita. Bimaana akislimu leo kafiri akawa Muislamu leo, hatolipa hizi siku 10 na ngapi ambazo tumezifunga, takriban siku 18. Ataanza pale alipoingilia Muislamu, ataendelea kile kinachobaki fakat, itakuwa imemtosha. Huyu ameingia ndani ya Uislamu. Lakini kuna makafiri wanaoishi ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu unatenguka kwa mja kama unavyotenguka udhu wa swala. Sheikh al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alayhi akazungumzia masala haya katika kitabu Tauhid, babu nawaqid al-Islam. Akazungumzia kuna vitenguzi vinavyotengua Uislamu. Anaweza kaishi mtu akajua ni Muislamu, lakini yeye na Uislamu washakuwa mbali na mbali. Muislamu tekeleza, kwa kuwa wengi tunaishi nao hasa katika mujtamaa wetu huu, wengi wameharibika. Vijana wanatafuta mali kwa nguvu, leo wanavaa herizi, leo wana wafumu wao, wana waganga wao. Nyumba nyingi leo zinakonga maubani kwa majina tofauti, wakianasibisha na dua kwamba ni moja katika njia za kufukuza sijui mashaitani, njia za kufukuza kadha wa kadha, njia za kujikinga na nini na nini. Hii vitu vya kufukiza manyumba. Haya yote yakimsibu Muislamu yanamtoa ndani ya Uislamu, akiitakidi kwamba vinakuja kumlinda na vinamuokoa na vinamwepushia kitu, hivi vinamtoa mtu ndani ya Uislamu, na atafunga Ramadhan, lakini haisihi saumu yake wala haijuzi kufunga kwa kuwa ameuvunja Uislamu, ambaye ni sharti ya kwanza. Alislam huwa alistislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha Waislamu, kujiita Muislamu, hakikisha umejisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha peke yake Allah katika ibada zake. Usijaribu siku moja kufanya mambo ambayo unajua haya ni kinyume na dini yangu, lakini dunia yangu imeniandama, matatizo yamenisibu, mitihani imenivaa, Mungu anachelewa. Kuna wanaoharakisha. Watu tunaenda hivyo. Mtu ana matatizo ya kazi, matatizo ya riziki, matatizo, mitihani imemsonga, anaona kwamba kweli Allah anaweza akanisaidia, lakini Allah anachelewa. Taenda niombe dua, nichukue muda, nichukue muda, lakini pana mtu anasema ukimwendea yeye anaona haraka, anakufikishia haraka mambo yako. Haya mambo yanaua Uislamu. Jambo la kwanza linaua Uislamu ni shirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki imetawanyika katika vipengele tofauti. Watu wanajua tu shirki ni kwenda kwa mfumo ama mfumo, la, shirki na vipengele tofauti ambavyo kuna wale wanachinjia makaburi, kuna wale wanatufu makaburi, Kuna wale ambao wanaenda kutufu kaburi ya Hussein katika mji wa nchi ya Iraq, kwamba wanaitakidi kwamba kutufu katika kaburi ya Hussein ni bora kufanya kuliko kufanya hija 100 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ni mashia, hao ni makafiri. Hata tutakaona nao, tukaishi nao, tukafunga nao, tukafuturu nao, lakini kwa itikadi zao hizi zinawapelekea kuwa ni makafiri. Wako na bid'atul mukaffira, wako na bid'a za kuwatoa ndani ya Uislamu. Kila walilofanya ni bid'a, lakini bid'a zimegawanyika, ni mufasika na mukaffira. Wako zile bid'a za mtu kuwa muovu, afanya maulidi na nini, hawa ni Waislamu. Lakini akifanya bid'a tu mukaffira ambayo zinamtoa, afanya bid'a ambayo inagusa itikadi, inamtoa ndani ya Uislamu. Japo atajiita Muislamu, atashindana njaa na nyie, tutaenda naye hija, na wengi tunatoa dalili wanaenda hija na sisi ni Waislamu wenzetu. La, jawabu ipo. Mtume alifanya hija na Abdullah ibn Salul lanatullah alayhi. Alifanya hijjatul wadaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumfukuza munafiq, tena kichwa cha wanafiki. Alifanya hija na Mtume Muhammad, si Muislamu, lakini Mtume alichelea kwamba wasije wakasema Mtume ameweza kuwakata watu wake, akahiji naye. Ndivyo mashia wanafanya hija, kwa sababu kila anayejiita Muislamu hatuwezi kumkatalia kufanya lile. Anasali hija tu, Shia tumkatalia kuswali, anasali anavyoswali kwa sababu anajinasibisha, lakini Uislamu wake unaangaliwa kwenye itikadi. Ikiharibika itikadi ya mtu, Uislamu wake unaharibika. Lakini vile vile man i'taqada anna ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmal min hadiyihi aw hukmun ghayru hukmuhu afdal min hukmihi kalladhina yufaddaluna hukm at-taghut ala hukm an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafir. Kuna Muislamu anaishi na anaitakidi ya kwamba kuna mifumo mingine, kuna njia zingine zimekaa sawa kuliko njia za ndani ya Uislamu. Kuna barnamiji zingine zimekaa sawa, hao watu, kuna dini zimekaa sawa kuliko na gisi iliyoelekeza dini ya Uislamu. Mtu anakaa kwambia wale wa jamaa bana wako sawa kabisa, mipangilio yao safi, wanaoa mke mmoja bana, lakini Uislamu uleta mambo wake waine, uleta vurugu hiyo katika umma. Uislamu unakuja kuvuruga watu, utawapendaje wake wanne kwa pamoja? Lakini hawa jamaa iliwekea sawa, ukimoa mke wako umemaliza, wewe na familia yako na watoto wako, basi. Uislamu unaleta sijui mama aje arithi baba, labda kukuleaga amenitupaga. Uislamu unamuingiza. Lakini kuna dini ambayo imesema la, ni wewe na mke wako na watoto wako ndo familia, hakuna kingine. Ukaona hii ni bora kuliko Uislamu ambao ulisema kama ukiwa na mtoto na watoto wanawake kinyume na mtoto mwanamume, ndugu zako wanaingia kwenye mirathi, haki za mirathi. Ukiwa na watoto wanawake, hauna mtoto wa kiume, ndugu zako wanaingia katika watu watakao kurithi. Mtu anaangalia hapa, ndugu zako ni kina nani? Mliozaliwa nao kwa baba na mama ndani ya ndoa, ai mliozaliwa nao kwa baba ndani ya ndoa. Sikia hali. Na leo tuna familia za magomvi sana za watoto wanaochangia wa baba. Sasa unachangia baba na mwenzako wa ndani ya ndoa, umekufa hauna watoto wa kiume, ni lazima akurithi na wewe umekuwa hampatani. Naona hali. Lakini Uislamu uliweka sheria. Ukaona la, kumbe ile mila ile ya kwenda kuchukua kile cheti kitatuweka, itakuwa ni mimi na mke wangu na watoto wangu, nawe mmoja wa kike, mali ni za kwake, mimi na mke wangu pasu kwa pasu. Ukaona haya ni bora, ukaitakidi kwamba haya ni bora kuliko haya ambayo Uislamu umeleta. Ukaenda kujifunga kwamba siwezi nikaongeza na hii ndio sawa, inatulindia uhai wetu, inatupa usalama wa nafsi zetu, usalama wa nchi yetu, lazima tuwe na hivi vikaratasi hivyo, wengi wanavijua. Ukaitakidi kwamba hivi vinakulinda, vinakulindia ndoa yako, vinakulindia mfumo wa maisha yako. Haya mambo yanakutoa katika Uislamu. Na umefunga Ramadhani na hali ya kuwa hauna Ramadhani. Alislam sio huu ambao tunajua tu ni kuja kusali na kuondoka, la, ufahamu Uislamu, istislamu lillahi bitauhid, kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitaa wa bara'atun min ash-shirki wa ahli, uwe chini ya taa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Uwe chini ya kuzifata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe mbali na washirikina na shirki. Uwe mbali Muislam, bara'atu minashirki wa ahli, kuwa mbali na washirikina na shirki yenyewe hiyo. Hawezi kuwa Muislamu rafiki yake ni kafiri ambaye anautukana Uislamu, mushirikina ambaye anapoteza umma. Wewe ndio sahibu wako, ndio rafiki yako, ndio ambaye unamtetea. Hili linakutoa katika Uislamu. Lakini vijana hasa tunaona tumejaa ni vijana ambao tunatafuta maisha. Maisha yametusumbua. Kuna mganga amekuja anasaidia watu kupata maisha. Kijana ni mcheza mpira, shirki imetambaa sana katika masuala ya mpira, na sijui kwa nini tunaipenda mipira. Lazima ajiwekee cha kumlinda, himaya, ajiwekee ulinzi. Haya Muislamu akajalia baina yake Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu cha kumlinda. Kaida inasema man ja'ala bainahu wa baina Allah wasa'id yad'uhum wa yas'alu lahum ash-shafa'a wa yatawakkal alayhim kafara al-ijma'. Yule ambaye atajalia kitu baina yake na Allah, umejalia irizi ndio inachunga mali yako, inachunga nguvu zako, inachunga kipaji chako. Umejaliwa mfumo fulani ndio mlinzi wa usalama wako. Umejalia hayo katika uhai wako. Umejalia biashara yako ndio kigezo cha riski yako. Bimaana bila biashara hata Allah hawezi kukuruzuku. Lakini sawa na biashara hata Allah akikwambia Allah acha kwanza mambo ya Mungu, Mungu akae pembeni kwanza. Kwa sababu na biashara inanoga, nitashindwa aje. Kuna watu wana mifano mibovu sana. Mtu anaangalia hali imekuwa nzuri ya maisha. Kwambia hata Allah hataki, lakini hapa sioni kama mtu fulani anaweza kaomba. Akili imetangulia dalili. Islam, utakapojalia jambo lolote baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo unalitegemea, unahitaji kwalo msaada, hili linakutoa katika Uislamu, linakutoa ndani ya Uislamu. Lakini kuna lile ambalo limezoeleka sasa mitaani ndani ya dini ya Uislamu. Watu kutaniana ndani ya dini ya Uislamu, watu wanafanya kejeli, wanachezea shere aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afu leo mitandao inatudanganya Uislamu. Hii makata zimekuwa nyingi leo, hasa za watu wa Tanzania na wengine vijana wa Kiburundi wameanza na wenyewe kuchipukia. Zinafanya makata zima short clip. Watu wanafanya mizaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunafurahi. Na mtu Muislamu mwingine anaposti kwamba mtu amepatwa na saumu imembana, amelala, wanamwangia maji na ni hatari, anaonyesha kama vile Ramadhani ni adhabu. Na mwingine anaonekana kukimbia Ramadhani, anachukua mzigo inabidi akimbie Ramadhani, hakadha. Mambo ambayo tunafanya upuuzi ambao unaelekea kuitania dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mengine kinyume na saumu, kufanya mitani na dini Allah. Mtu akakuelekeza twende tukasali, twende kwenye darasa, acha bana, kwani mwendo khairi? Kwenda wewe usienda kwingine. Ukiingia peponi usiniti, ukiingia peponi funga mlango. Maneno kama haya vijana wanayo, tumeona ni ya kawaida, lakini ni maneno mazito ndani ya dini ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Waambie kwa Allah na aya zake, alama zake, maneno yake na mitume wake mnafanyia mzaa, na mtume wake mnamfanyia mzaa, hamna udhuru, mmeshakufuru baada ya kuwa mmekuwa Waislamu. Muislamu acha mitani katika dini, acha kuichezea dini, vinauua Uislamu wako. Vile vile wakina mama, man yadhah bi shay'in jaha bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara al-ijma', yule ambaye atachukizwa na jambo alilokuja nalo mtume wetu Muhammad, ukachukizwa, Ramadhani bona aishi, si tunaona inakwenda maskini, wewe unaona imekawia. Kuna wengine ikifika mwezi wa Shaaban mwishoni, la tunataka kuingia kwenye tabu.
La, mwezi wa kujinyima, mwezi wa kuumia, mwezi wa fedhea. Mtu anachukizwa na Ramadhani kuja kwa sababu atakuwa saumu. Na mtu anaona Ramadhani imekawia, nafsi inakeraika keraika kwa sababu Ramadhani ingekuja basi hata Mungu akifuata siku 10 basi. Shinda njaa siku nzima. Mtu anakeraika kwa nini watu wanaswali swali? Ima anaswali kwa sababu mnaswali, lakini kinamkera hikyo. Lakini sana kina mama watu wanakeraika na amri Allah subhanahu wa ta'ala, taaddud zawja, wanakeraika na jambo la kuwa na sheria ya Uislamu kuwa na zaidi ya mke wa pili, wa tatu na wanne. Ni haki kwenu, ni haki kwenu kuliridhia hili jambo, na ni haki kwenu kuwanasia waume zenu kama roho zenu haziwezi, basi wahurumieni, mbakie nao wao wenyewe kama litawezekana. Lakini kulichukia hilo, mtu anatoa maneno mabaya kwa sababu ya haya, hapana, uso Uislamu, ni Uswahili. Tunasema haya katika mujtamaa. Atakayechukizwa na jambo ambalo limekuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala waamila bihi, na japo atalitekeleza jambo hilo, kafara lijmaa, amekufuru dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni machache katika yale ambayo yanakusanya Uislamu, wasihr na urozi na mengineyo ambayo ni katika nawaqid alislam. Ziko 10, a'dham nawaqid alislam 10, ni 10. Lakini sawa na muda tumependa tuchukue vipengele ambavyo vinausibu umma sana, tunaishi navyo, tujikosoe Waislamu, kwa kuwa Uislamu ni sharti ya kwanza ya mtu kuweza kufunga Ramadhan. Ndio maana wengi tunafunga Ramadhan na inaondoka, inakuja nyingine, inaondoka tu, ni athari. Kumbe hatujui kama Uislamu wetu tumeupoteza. Allah Subhanahu wa Ta'ala tusalimishe na tujalie kuwa Waislamu wa kweli. Wal amru thani albulugh. Jambo la pili ambalo ni sharti ya mtu kufunga Ramadhan ni mtu kuwa baligh, ama kwa mwanamume kuona maji ya uzazi. Na alama za mtu kuona baligh kwa mwanamume kama walivyotaja ulama takriban tatu: mtu kuota na nywele za sehemu za siri, hakadha kutimiza umri kuanzia miaka 13 kupanda, na vile vile kuona maji ya uzazi, huyu anakuwa tayari amebaligh. Ama kwa mwanamke pana ziada ya kuona damu za hedhi, damu za mwezi. Haya ni katika simatu, alama za baligh, za mtu kuwa amebaligh. Fala yajibu siyamu ala man lam yablughu hadda taklif. Haijasihi saum, sio lazima kwa mtoto kuweza kufunga ambaye hajafikia katika mwaka ile miaka ile ambayo ni ya ulazima ya yeye kuweza kufunga. Lakini liqaulihi sallallahu alayhi wasallama rufi'a alqalamu an thalathatin, imesimama kalamu. Mtume sallallahu anasema katika hadithi, haiandiki kalamu ya watu watatu. Katika watu watatu hao akamtaja mtoto mdogo ambaye bado hajabaligh. Fadhakara minhum, akataja mtume wetu Muhammad sallallahu katika hadithi hiyo, as-sabiyu hatta yahtalim, na mtoto mdogo mpaka aweze kuwa amebaligh. Walakinahu yasihu siyam min ghairi al-baligh, lakini nasihi saum kwa wale sio kwa baligh, lakini awe ni mumayyiz, mtoto mdogo ambaye hajabaligh lakini anaweza akapambanua mambo, huyu inajuzu kwake kufunga, na ni amri kwa baba yake aweze kumlazimisha kufunga kwa kumzoeza. Mtoto ambaye tayari angali ni mdogo lakini anaweza akapambanua, anajua hii ni saumu ya Ramadhani, hii ni saumu ya wajibu, inaanzaga kabla alfajri mpaka baada almaghrib. Huyu anaanza kufunzwa kufunga, inajuzu kwake kuweza kufunga saumu ya Ramadhan. Tayyib. Wathalith alaql, akili. Haijuzu saumu kwa yule ambaye sio kuwa na akili. Sharti ya tatu ni mtu awe na akili. Kuna mtu tayari ni Muislamu, Ameshabaligh, ni mtu mzima, ni mtu wa kuinukia, lakini mwenda wazimu tayari akili zake zimeondoka. Fala yajizu siyam ala majnun, haijuzu saumu kwa mtu msazi. Simlazimishi msazi na utafunga huko mtu mkubwa, uwezi ukala mchana ukamnyima chakula, la, unamdhulumu kwa kuwa hana kigezo cha kuweza kufunga saumu ya Ramadhan, haijuzu saumu yake. Mtu msazi anakula, ama mpungufu wa akili, sawa, ama mpungufu wa akili na yeye anachukuliwa kama vile mtu ambaye ana akili za watoto, ambaye ni al-ma'tuh, ni mtu ambaye akili zake zimecheza kidogo, ama ni mpungufu wa akili. Huyu na yeye vile vile hana kigezo cha kuweza kufunga somo ya Ramadhani. Hapa kwa masala, kuna mtu anaweza akatupa akili, alikuwa ni mzima, ikafika mchana mida ya saa 6 jua limempiga akatupa akili, ama akazimia, kisha akaamka kabla salatu al-maghrib. Huu vipi na yeye? Ulama wanasema huyu jaiz, saumu yake ataiendelesha, bado saumu ipo jaiz. Yule ambaye atakuwa amepoteza akili kisha akarudia ndani ya akili yake, bado angali ndani ya saumu, saumu yake iko jaiz. Lakini yule ambaye atatupa akili kabla ya alfajri, maana baina almaghribi wal-isha wa baina almaghribi wal-fajri, sawa, ndio sehemu ambayo inatengenezwa nia ya Muislamu ya kufunga. Akawa ametupa akili kwa hospitali ya Jijuu, yakashtuka asubuhi, ndio zimerudi polepole, na ajala chochote atafunga, la, huyu saumu yake hamna, kuwa alikuwa hana akili wakati wa kuiweka nia, wakati wa kuiweka nia ya saumu. Tayyib, subhana al-malik al-quddus. Dakika zinakimbia kama umeme. Naam. Warabi' as-siha. Sharti ya nne ya mtu kuweza kufunga ni afya. Hana ulazima wa kufunga ule ambaye ni mgonjwa, kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Yule ambaye atakuwa in kana marida, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa, au ala safarin, akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, huyu alipe katika siku za mbele. Ni mgonjwa gani? Ni mgonjwa ambaye anachelea kudhurika na magonjwa yake kwa saumu. Magonjwa yanaweza kumdhuru kwa saumu, ana ruhusa ya kula mchana na atakuja kulipa katika siku za mbele. Ama mgonjwa ambaye ana magonjwa ya kudumu na hayawezi kukatika, huyu atakula kisha fidyatun ta'amu miskin, atakula kisha atalishiza maskini kama yuko na uwezo. Ama ahli zake wana uwezo, anaweza kumlishizia. Kama hana uwezo na ahli zake wana uwezo, atakula mchana na wala hana fidia ambayo atatoa kwa sababu uwezo hana. Hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu kule kauli aliyekuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ameanguka katika swala la jimaa na mke wake. Mtume sallama akafikia kumuonesha katika kufunga, kumwacha mtume huru, mtumwa huru akawa hana, akamwambia kufunga miezi miwili hana, akamwambia lishiza, akamwambia hana, yeye mwendo maskini. Mtume akampa tende kwenda uzilishiza, akamwambia la, nani fakiri kuliko mimi katika huyu mji? Taanza kuuliza kwanza mimi. Mtume akacheka, akampa tende, akamwambia kwenda ukalishe familia yako inatosha. Kafara ni kwa ule mwenye uwezo. Kama hana uwezo, tusiwalazimishi wazee ambao wako ndani ya majumba hawana lolote, wanahitaji kwetu labda. Kuna wazee wengi hasa katika miji yetu wamekaa ndani sasa. Hana uwezo wa kufunga, hana uwezo wa kulishiza, huyu anakaa hivyo hivyo. Lakini naomba tu atie nia ya saumu. Sawa, atie nia kwamba ndani ya Ramadhani nilikuwa nawajibika kufunga, khalas. Inakuwa inamtosheleza kwa kuwa hana uwezo wa kufunga na hana uwezo wa kulishiza. Tayib. Wal khamis al-iqama, ni mtu kuwa mwenyeji kama ilivyokuwa fi ayatu sabiq, aya iliyotangulia, wa in kana maridan au ala safarin. Na hapa msafiri, tuelewane Waislamu, kama muda utatukubalia, msafiri anazingatiwa Kwamba ameingia safarini baada ya kuupa mji wake mgongo, kuacha mji wake. Na baadhi ya ulama wakasema akieneza maili 80, lakini akianza kuupa mji wake mgongo ndio anasabirika mtu msafiri. So umepanga safari huko nyumbani, huko kwenu, umepanga safari, kesho nitasafiri, nitachukua ndege, nitaenda sehemu fulani, ukavunja swaumu ungali kwenu, haujaitwa msafiri. Lakini mwenye kurejea kwao ni msafiri. Mwenye kutoka kwao hajawa msafiri mpaka aupe kwanza mji wake mgongo. Ukiwa na safari ya airport umekwenda, haujatoka airport, haujatoka Bujumbura, ungali umo mtu wa Buyenzi, umeenda airport, bado hujahesabika kama ni msafiri. Na wengi wanafanya hivyo, mtu anaweza kupunguza swala, yuko na safari na ni mwenyeji wa hapa, akaanza hapa akapunguza sala hapa hapa na akala mchana. Hiyo umefanya khata, umekosea, kwa kuwa safari inazingatiwa baada ya mtu kuwa safarini. Wa in kana maridan au ala safarin iddatun min ayamin ukhra. Sawa na muda tutachukua kidogo kidogo hivyo. Naam, muda umekwisha, na kipengele cha mwisho ni kuingia katika hedhi na nifasi kwa mwanamke. Vile vile kuna mtoa katika sharti za kuweza kufunga saumu ya Ramadhan. Nastafidu bihadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, niko makini sana na muda. Alhamdulillah. Ndugu yetu Allah mlipe kila la khairi, amhifadhi, amjalie umri mrefu wenye baraka na ambariki katika ilmu yake na katika umri wake. Waislamu, hizi ni faida ambazo tunazidi kupewa. Mashekhe zetu ambao hatuwalipi nauli wala hatuwapi pesa wala wao hawatupi vile vile pesa. Wanachukua muda wetu na sisi tunachukua muda wao, lakini katika njia nzuri ya faida. Kwa hiyo pale ambapo hatukuelewa tunarudia tena Uislamu. Pale ambapo hatukuelewa tuulize, na tunatoa ruksa zaidi. Na yale ambayo hayaeleweki japo ya kuyazungumza, lakini katika mada yake muulize. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na hukumu za saumu. Hapa mwishoni tumalizia masuala ya mtu ambaye ni msafiri. Sasa kuna swali najua na wewe uko nalo lakini unajikausha kuuliza. Sasa mimi nitasafiri leo, leo ndio nitasafiri, ndege yangu tiketi ni saa 7. Sasa niamke na swaumu kweli? Niamke nayo tu, kuna swaumu kipande? Siulize. Sio mimi nikuulizie. Mimi namrudishia mic hapa kwa ajili ya kupokea maswali. Ana dakika zake kama 10. Ipo na dakika 45 Sheikh. Na kuongeza dakika nyingine moja. 16. Ikifika dakika 45 tutakuwa tumesimamia hapo, ataingia shekhe mwingine Abu Mansur kuja kutupa darsa au mawaidha kile ambacho alichotuandalia. Kisha baada ya hapo akimaliza yeye tutaswali. Baada ya swala nadhani atakuja Sheikh Abubakar Misigaro naye atachukua muda wake, kisha atakuja kumalizia Sheikh Abdurrahman Al-Afriqi. Allah wahifadhi wote mashekhe zetu na sote ambao tuliohudhuria hapa. Kwa hiyo tuna dakika 15 za maswali kwa shekhe wetu inshallah.
Naam. Kuwa na wake wawili ukaenda kumwandika umoja ukaacha mwingine, na sijui kama kuna kuwaandika wote, anaandikwa ni mmoja huyo huyo, haijuzu. Na ina hukumu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun ay alfasiqun ay dhalimun. Wakatofautiana ulama katika masala haya. Kuna wale ambao wakienda kwa kuitakidi kwamba kile kitu kinawalinda, kinawalindia, sawa, mali zao, familia zao na nini, ukiitakidi hivyo wewe ndio kafiri. Sawa, mtu ambaye atakwenda kwa kuitakidi hivyo. Ama kuna ule ambaye amekwenda labda hajui, huyo ni fasik. Sawa, amekwenda tu amefanya jambo hakutaka kujua sheria inalisema aje, huyo ni fasik. Na wale ambao wamechongo mpaka wale ambao wakasema hata za bandia hazijuzu. Kuna watu ambao wanafanya ni kaka na dada, wanafanya mchongo, inabidi dada yako akudeklare Ulaya. Hapo vijana watasema shekhe, hapana, sio mke wangu. Sawa, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wale ambao dada iko Ulaya inabidi amdeklare kaka yake, wakafanya mchongo kwamba inabidi tufanye kama umenioa. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Ulaya inapendwa sana. Kisha mwanamke anakudeklare dada yako, anakudeklare kama mume wake, unaenda neta civile. Kwa Sema ni wadhalimu, wamedhulumu nafsi zao. Metofautiana hivyo kama sio wote ambao watafanya hili jambo wanakuwa ni makafiri, la, wale ambao wataitakidi sasa kama hili jambo lina walinda, hili jambo lina umuhimu, hili jambo ni bora, ukaitakidi hivyo ni kafir, mukhriju anil milla, umetoka moja kwa moja katika Uislamu. Tunafanya aje? Usinya ni usinyura, sio nasemaga Warundi. Tauba hivyo tunafanya, tushakaifanya, sio tufanyaje? Hawabisinyuri. Ikiwa hawabisinyuri mtafanya tauba min Allah. Kama vinasinyuriwa kwenda ukabisinyuri Muislamu. Na matatizo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa ahkam. Naam. Tayeb. Ni nani anaitwa msafiri na ni msafiri gani anachukua udhuru wa safari? Tuzingatie kidogo, ni muda mdogo tutafanya sharhi kubwa. Kila aliyesafiri akawa ameenda sehemu ambapo ana matarajio kurudi kwao, sawa, na hajui atarudi lini, huyo yuko udhuru wa safari. Kila alienda sehemu akajua muda ambao atafanya sehemu hiyo, ikawa huyo muda unazidi siku 4, huyo ana udhuru wa safari. Kila ambaye ataenda sehemu akawa anajua muda ambao atafanya sehemu hiyo, ukawa huyo muda chini ya siku 3, chini ya siku 4, huyo atakuwa na udhuru wa safari. Aina ngapi tumesema? Sawa? Atakayesafiri akaenda sehemu ajue atarudi lini, lakini ana matarajio kufanya nini? Ya kurudi nyumbani, ya kwenda kuishi. Ameenda safarini ya kikazi, safari ya biashara, safari, lakini ajue atarudi lini. Kutokujua kunampa udhuru wa safari, hata kama ataikaa miaka 10. Sawa? Na ule ambaye ataenda anajua mimi nitafanya mwezi mmoja sehemu fulani, kisha nitarudia nyumbani. Huyu akifika kule anakuwa mkima, anakuwa kama mtu ambaye ni mwenyeji. Na ule amesema basi huyu anakuwa ni mwenyeji, asali safar. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eti wenye nchi zenye ni matajiri sana, analishiza tu ali afungi. Huyu amefanya madhambi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hii ameifuta kwa aya nyingine. Allah alipoleta saumu alisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hii ilikuwa mwanzo ni hivyo, ilikuwa ni khiari. Sawa, mtu anaweza akafunga ima akalishiza. Allah ndani ya sura hii hii akaleta aya ya kufuta hiyo, akasema shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra faman falyasum. Hii inakuja kuvunja ile hukumu ya mwanzo. Kisha Allah akawarudisha wale watu wawili kule kule walikuwa kule mwanzo, akarudisha waman kana maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra. Asingewarudisha Allah huku na wenyewe wangefanya nini? Wangelazimika kufunga. Usulubu wa Qur'an. Sasa ule ambaye atabakia na ile aya ya mwanzo kama waman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu, atazidisha katika kulisha ni bora kwake, akalishiza sana akaacha kufunga anapata madhambi. Sawa, na akiacha hivyo mutlaka anatoka ndani ya Uislamu. Akiacha moja kwa moja anatoka ndani ya Uislamu. Lazim kila mmoja, lazim sote tufunge, isipokuwa wale ambao sheria imewapa udhuru wa kutokufunga. Tayib. Naam. Wa alaykum salam. Naam. Naam.
Naam, uwepesi na uzito wa safari haumtoi mtu katika ruksa ya safari. Sawa, yule ambaye ataenda Tanzania kwa miguu akafanya mwezi mzima atakula mwezi mzima. Yule ambaye ataenda Tanzania kwa ndege ikafanya dakika 30 atakula ndani ya dakika 30, ni ruksa. Sawa? Ulama waliigawa hii hali katika mafungo matatu. Kuna yule ambaye ana uwepesi wa safari, uwepesi zaidi wa safari. Sawa? Ni vyema kwake kufunga, lakini ruksa ya kula iko pale pale. Ule ambaye safari yake inaweza ikamsumbua akapata uzito na nini wa safari, sio wa hali yake, vile vile ni vyema kwake kula japo atafunga. Sawa? Lakini hawa wote watatu wana ruhusa ya kula, ruhusa min Allah. Sawa, kula wameruhusiwa wote. Lakini kuna mtu ambaye ni bora, safari ya dakika 30 dakika Tanzania, dakika saa moja atafika labda Rugombo, nani Ngozi, anaweza mtu akafunga, ameruhusiwa kula, ni vyema kwake kufunga. Kuna ule ambaye sasa akisafiri hali inabadilika, njaa nini, maana safari inamuumiza, huyu ni vyema kwake kula, japo ruhusa ya kula iko kwa wote watatu. Uwepesi na uzito wa safari hauzingatiwi katika mtu kula na kufuturu, ni ruhusa ambayo unayo. Ukiwa na uzito sasa kwenye safari ukalazimisha kufunga, ndio inakera, lakini ni ruhusa wewe kwako kufanya nini? Kula mchana. Hizi zote tatu hazivunji ruhusa ya Allah ya kula mchana, la. Ni mwenye msafiri akaona hii safari ni nyepesi sana, acha nisili, ukafunga. Ama ni nzito lakini hainisumbui katika swaumu, ukafunga. Lakini ikikusumbua katika swaumu, ikikupelekea kukudhuru, umepata madhambi. Sababu ruhusa ulikuwa uko nayo na ukaiacha. Nimeamua sasa kufunga, hapo pabi hawa ni mafunga. Saumu haiharibiki katika hali zote, ni ruhusa ambayo uko nayo, iko mikononi mwako. Ni vyema kutumia ruhusa ya Allah kuliko kuiacha. Lakini ukiiacha umeiacha mwenyewe. Amen. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam, alhamdulillah, bado tunaendelea vizuri sana. Mashekhe zetu Allah azidi kuwabariki na azidi kuwahifadhi kwa kutupa faida na elimu. Baadhi ya mambo tulikuwa tuyajui, labda tumejifunza hapa, na mengine labda tulikuwa tunayajua lakini tulikuwa tumeghafilika, ikawa ni sehemu ya kujikumbusha.